Kijiji cha Chipu kilichopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa ni miongoni mwa kijiji kilichojizolea umaarufu mkubwa kutokana na stori nyingi zilizosimuliwa na wazee maarufu wakijinadi kuwa wanatengeneza radi. Leo Juni 2, 2024 nimefika katika kijiji hiki baada ya kupata taarifa ya ujenzi wa kanisa kubwa la Roman Catholic, kanisa ambalo limejengwa kwa nguvu ya waumini tangu mwaka 2022, ambapo kwa sasa 2024 ujenzi umefikia usawa wa renta. Kubwa zaidi, historia ya kijiji hicho imebadilika kutokana na wananchi kujikita zaidi katika masuala ya kumtumikia Mungu.
Tuliona kwamba kanisa hili tulilonalo kulingana na waumini tulionao halitoshi. Tukaona kwamba ni vyema tuweke plani ya kujenga kanisa lingine jipya litakalo kuwa kubwa kuliko tulilonalo kwa sasa. Ndio maana tukaona kwamba basi tuanze harakati hizi za maandalizi ya ujenzi wa kanisa hilo. Waumini kidogo mwanzo walikuwa nyuma kidogo. Hatukutambua kwamba tunaweza tukafikia hatua hii tulionayo. Tukajua kwamba labda tunaweza tukashindwa njiani. Lakini baada ya kuwahusisha waumini na kuwashirikisha, jambo hilo walilikubali wao wenyewe kwa moyo. Baadaye tukaona kwamba hawa watu wanahitaji neno la Mungu kwa wingi. Tufundishe neno la Mungu kwa wingi ili watu waweze kumjua Mungu. Na baada ya kumjua Mungu, basi watajua kwamba anayetakiwa kumtumikia ni Mungu peke yake na sio miungu mingine. Ndivyo tulivyoweza kuwafundisha watu na kuwabadilisha watu, na watu wakaanza kubadilika. Kwa sasa tunaona Chipu iko shwari wala haina mambo mengine hayo.
Aidha, nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya waumini pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo kutoka katika kijiji hicho katika harambee ya kuchangia fedha ikiwa ni kuunga mkono jitihada za ujenzi wa kanisa hilo.
Kwa sisi hapa Chipu hatuna wafadhili isipokuwa ni nguvu ya waumini pamoja na umoja wao, na baadhi ya vijana tulionao wanaokuwa wanafanya kazi nje wametufadhili walau kwa kiasi cha shilingi 100,000 kwa wale waliopo nje. Vinginevyo ni mchango wa waumini kutokana na moyo wao wa kujitoa, basi ndio tunaendelea kujenga hivi. Kwa vijiji vingine watu naangalia wanajenga zaidi ya miaka 5 hadi 10, lakini hapa kwa nguvu iliyopo na mshikamano wa viongozi tulionao wa vigango, makatekista wetu na waumini kwa ujumla, tunashikamana vizuri na ndio maana tunakwenda vizuri na hatua tuliofika ndio hiyo.
Kipindi nafika kijiji hiki ilikuwa kijiji ambacho kina historia yake ya hatari, kwa sababu kama ulikuwa unaweza ukimpita mtu yoyote hasa umri mkubwa ukashindwa kumsalimia kidogo, discipline ilikuwa inapatikana. Kwa hiyo kilikuwa ni kijiji ambacho watu walikuwa na utani na maendeleo kiujumla ilikuwa hayawezi kupatikana kwa sababu heshima ilikuwa mtindo mmoja, hasa kwa wale wazee wanaoitwa ndo wenye mji wao. Ukilinganisha na siku za nyuma, unapokuwa unatembea unaweza ukaona ukimya na ukadharau ukahisi kwamba yameisha kabisa, lakini unapokwenda kinyume na taratibu na kanuni, basi la kukukuta linaweza likakukuta. Kwanza nianze kuwashukuru walioanza kujenga kanisa hili ambalo ni washirika wenyewe kwa plani ambayo waliwaza, kwa sababu kwa mara ya kwanza napita na kuta msingi, sikuamini, kwa sababu kuangalia watu, unajua mazingira tulionayo asilimia kubwa ni wakulima. Sasa unajua kipato cha mkulima kama sasa hivi gunia ni shilingi 30,000, lakini wamejitoa kwa hali na mali. Hili kanisa unavyoliangalia ndugu mwandishi, msingi wake umesukwa kitaalamu kabisa, utafikiri kuwa anajenga ni Wachina. Nilidiriki kufika kipindi nikawauliza kwamba mmepata wadhamini kutoka wapi, lakini baadaye wakaniambia ni nguvu yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo nikawa ninavutiwa sana na moyo huo, nikawa ninaona na mimi niweze kusogea kwa namna moja au nyingine. Nilivutiwa nikaweka mfuko mmoja wa simenti kwa haraka haraka, kitu ambacho kiliwavutia sana. Mimi nipende kuwaalika hasa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, hususa tukianza na wilaya yetu ya Sumbawanga mjini. Jambo hili ni heshima kwao, tukianza na mwenyekiti kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya Mheshimiwa DC, lakini na ngazi zilizoko chini yake, kwamba ingependeza sana kuliona kama vile wanavyoweza kumulika wahalifu mahala popote walipo na wakawashikilia wakawakamata kwa kuwaonya waache uhalifu, ili kuweza kuwashika mkono washirika wa kanisa hili ili kuweza kufanya vizuri zaidi, ili na sehemu nyingine ndani Na nje ya mkoa wetu wa Rukwa waweze kuiga ushirikiano wao. Si hapo tu, hata angeweza akatokea mheshimiwa mkuu wa mkoa akaliona hilo, lakini mheshimiwa mbunge, lakini tuna viongozi mbalimbali, lakini tuna watu wenye shughuli zao mbalimbali kama wafanyabiashara na kadhalika ambao wanakuja kuwekeza hapa, wanaweza kaliona jambo hili kwamba ni jambo la heshima linaloweza kutuletea heshima kubwa zaidi na kututangaza zaidi kitaifa na kimataifa.